Amebadilika.
Hapa nimenyolewa buku. Sio unafanya nini? Ile mashine ilikuwa kali.
Ndio kweli.
Yaani mashine inanyoa prrrr, mpaka sasa hivi kichwa kinauma.
Pambana tu. Tachana na mambo mengine
Nilikuwa nimekula.
Yesu ulinipa 1000. Ngoja ngoja, kuna wageni.
wenyewe.
Karibuni.
Na sauti kama nazijua. Na sauti kama nazijua.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Karibuni tupo.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndiyo, amina. Karibu sana.
Za uzima.
Habari shemeji.
Salama, karibuni.
Ya kiongozi.
Habari Mr. K.
Kwema.
Tena.
Kwema tajiri. Ah, mwekee kiti mke wangu hapa. Mwekee kiti mke wangu.
Shem. Habari za uzima.
Salama, karibu sana shemeji. Karibu sana, jisikie huru.
Karibuni.
Mbona ukamweka mbali? Mweke karibu mgeni, mweke karibu. Huyu ndugu yangu, mweke karibu akae hapa. Sasa shemeji. Hebu karibu sana, ndio maisha yetu ndugu yangu.
Usijali shemeji yangu.
Karibuni sana jamani.
Ubarikiwe sana.
Mmekuja. Jamani nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana kwa kunitembelea.
Asante.
Habari za hapa.
Salama, karibu.
Tumekaribia.
Mr. Devi.
Naona na barabara ni bovu kweli kweli.
Mr. Devi, kiukweli tumejichimbia huko kijijini.
Kawaida tu.
Hali si shwari lakini panafikika hivyo hivyo kulingana na maisha halisi.
Kikubwa ni uhai. Kikubwa ni uhai.
Sawa sawa.
Kwa tunapita hapa akamwambia wife, hebu tupite tumuone Mr. Kendrick.
Kwa kweli tunashukuru Mungu. Mke wangu, tunamjua Mr. Devi?
Namkumbuka.
Sasa mara hii tu atalisahau.
Shem.
Be.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji yangu.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Okay.
Tumefurahi.
Mazingira ni mazuri. Ni mazuri sana.
Yaani mume wangu nimependa, yaani tungekuja na sisi tukuishi huko. Tukawa tunalima. Unaona mandhari ilivyo mazuri.
Kama kweli. Wewe mlokole kabisa unaweza kulima wewe.
Nalima.
Huo ni uongo kabisa.
Kweli. Najitahidi tu Jumapili kanisani, Ijumaa kwenye maombi na Jumatano.
Basi sawa.
Kutapendeza mdogo wangu.
Karibu, sisi tunawakaribisha.
Basi asante.
Sasa wife, nilikuwa naomba nani pale na mdogo wako hapa tuna mazungumzo ya kiume.
Atapisha.
Basi sawa, haina shida.
Cheza apisha.
Pole.
Asante.
Milioni 3 hiyo. Shauri yako.
Usijali mume wangu.
Mr. Kendrick.
Ndio.
Kwanza nikupe pole sana.
Wala usinipe pole. Sasa hivi umenikuta mimi ni mtu. Nilikuwa nimechoka kuliko mke wangu amenitafutia 1000 nimeenda nimenyoa. Sasa zile mashine yaani unajua zile helikopta ndogo. Yale mahelikopta ya kivita sasa. Yaani achana na zile helikopta ndogo.
Sawa.
Yale mahelikopta ya kivita, yaani unamaliza kunyoa na kuambia umeisha changanyikiwa kwanza natakiwa umeze Panadol. Hajua tulishazoea barber shop, unafanyiwa nini mara scrub mara nini. Sasa hapa mke wangu ndo alikuwa ananioshaosha manywele ndo mkatukutuliza hivi.
Sawa sawa.
Lakini Mr. Dave, wewe najua uko karibu na Malkia. Hanifikiri kabisa hata kidogo.
Ukweli Malkia afikirii kabisa kuhusu wewe. Japo najitahidi sana kukuombea msamaha, lakini ni ngumu.
Lakini mbona Mr. Dave?
Mr. Kendrick, hutakiwi kuishi maisha kama haya. Ninakuhurumia sana. Ninapokuja huku sidhani kwamba nakuja tu. Ninakupenda, ninakujali. Ninakufuatilia kila kunapokucha
Unanifuatilia weje?
ili urudi kwenye himaya yetu.
Mr. Kendrick.
Eh?
Nini?
Mke wangu.
Nimefurahi lakini nimechoka sana, sio kidogo yani.
Pole sana mke wangu. Lakini afadhali maisha tulionayo, Mungu akizidi kutubariki basi mwaka huu nataka nichukue hii Range ya 2024. Yani nimeiona mtandaoni, nimeona kile ni chuma hasa.
Yaani wewe unavyopenda magari.
Ya, ndio maana nitafuta hela kwa speed. Bidii zangu zote ilikuwa nitembelee magari kwa kubadilisha na wala sio moja. Lazima tuwe na magari mengi kwa sababu maisha yanahitaji. Ngoja nifunge vioo kwanza mke wangu. Sababu naona simo ya nini kuhangaika na
Basi tutafute sehemu tupumzike, nimechoka kweli.
Hapana mke wangu, usichoke. Tufike tu nyumbani tukapumzike jumla. Sasa kwa nini tukatishe safari?
Nimechoka jamani.
Hapana. Jikaze mke wangu, tufike tu. Si tunakaribia kilomita kama 104 tu. Sasa tumevuka kilomita ngapi?
Kuna tatizo?
Matatizo ni mengi tu ndugu yangu.
Nafahamu kwamba una shida, lakini hauko kabisa hapa. Vipi? Kwani kuna nini kinaendelea labda?
Nashukuru kwa kunikumbuka ndugu yangu Mr. David, tuliishi wote vizuri. Au kuna mara niliwahi kukosea?
Mr. Kennedy. Hata hivyo nakumbuka niliwahi kukuonya sana kuhusiana na maamuzi yako, lakini ukang'ang'ana tu na hatimaye ukatoka kabisa. Kwa unafurahia maisha. Anyway, sitachoka kukuombea msamaha kwa Malkia.
Hilo ndo neno Mr. David. Jitahidi sana. Yaani
Hata hivyo nimepita tu na huyu mlokole, nataka nimuwaishe.
sawa sawa.
Naona tupite tu mara moja hapa kuone. Hivyo.
Mke wangu, njoo basi na shemeji tuwasindikize.
Jamani.
Mmepiga story sana.
Sana yani.
Hakumependeza.
Nendana.
Mshawishi na mwenzako awe mlokole basi.
Nimemwambia nikupitia Jumapili, sawa?
Huku kijijini mpaka uje ufike ndio. Utachelewa kanisani.
Kwa ajili yako nitapotea.
Ila huko pazuri sana. Shem. Shem. Umeshazoea mazingira huko?
Lakini mume wangu ungemshika mkono rafiki yako tena.
Hilo ndo nalifikiria. Tu hapa hata mtaji hivi.
Kabisa.
Hata hivyo tusiwachoshe.
Sawa sawa.
Nadhani hii hela itawasindikiza.
Nashukuru sana.
Asante sana shemeji.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Sio jamani, Mungu akubariki sana.
Karibuni tena.
Amina, amina.
Jamani, Mungu awabariki jamani.
Amina.
Uje basi usitutenge hivyo. Karibu.
Jitahidi usali sana. Muombe sana Mungu.
Haina shida. Haya sawa.
Haya jamani shemeji.
Haya shemeji yangu eti Mungu awe nanyi.
Haya jamani.
Amina.
Wewe na
Yaani Mungu ukisikia Mungu amtupi mja wake. Ndio hivyo. Hebu tuone hizo hela kwanza shemeji.
Ni kweli nashukuru.
Hebu toa kwanza hizo hela kabisa.
Jamani, mke wangu ni 20,000.
20,000 wapi mume wangu? Nimeona pale hela nyingi kabisa.
Hizi shida zitatua haya.
Ah, wewe sio shida, mlete.
Subiri ni hesabu, mimi ndio mwanaume.
Lete bwana Kenti kijamani.
Subiri ni hesabu, sina kuonesha. Haya, 1, 2.
Haya hesabu. Sasa si ndio unahesabu unanipa unashikaje?
Nakupaje wewe? Hii umesahau. 3, 4, Na aka ka 5,000.
Sio na haka 5,000, 45,000 hizo.
Eh.
Shikamoo.
Mara binti, mbona unakuja kijijini tena hivi? Ni wakati sio kawaida yako.
Unanipangia hapa, si ni kwetu? Baba amenituma hela ya kodi, kaniambia kama haiwezekani basi kesho nahama.
Hatuna hela yoyote binti.
Hamna hela?
Kendrick, toa hela.
Umeweka nini mfukoni?
Sisi ni wa mikosi na tabaki kwenye mikosi. Toa hiyo hela mpe. Toa hela sasa hivi.
Sasa si hapa jamani, ni 45,000. Nimpe 20 sasa.
Mpe 20 anatudai hela, mpe hela anayotudai bwana.
Sasa unampa 40 yote?
Sasa anakudai shilingi ngapi huyu?
Sasa jamani. Na kweli maskini ni maskini tu ulimwengu. Kila hela tunaopata inapitiliza. Nini mke wangu, nini hiki? Ah.
Umeonaje maisha rafiki yangu?
Kiukweli kabisa mume wangu ni maisha mazuri sana, maana anahitaji asaidiwe
Umeona alivyo mabaya?
zaidi ya mabaya. Yaani kiukweli sikutegemea kama inaweza nikamkuta vile.
Sasa wewe na ulokole wako ndio nataka na sisi tuwe na maisha yale,
Hapana, mume wangu, nakosea.
kwa sababu vitu unavyovifanya wewe unavipinga, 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 mwisho wa siku unamuona Kendrick alivyokuwa sasa.
Kwani wewe mume wangu unaamini shetani, si ndio? Ile unaamini kwamba wewe unaweza kutafuta ukapata?
Ushetani upi eh?
Eh?
Hivi wewe unaweza ukauza dagaa ukawa tajiri?
Inawezekana.
Uliona wapi huo muujiza?
Mume wangu, inawezekana ukiomba na ukamwamini Mungu kwa kila jambo, inawezekana.
Unajua nyinyi ndio wale ambao mnaomba, mnasali upate pesa wakati umelala kitandani. Sasa Mungu sijui ndo akuletea hizo pesa.
Mume wangu, basi usipande. Hapa ni hapa. Eh? Umeleta kufanya nini hapa?
Relax. Uko sehemu salama. Ondoa hofu kabisa. Nimekuleta kwa jambo moja tu.
Nakusikiliza.
Mimi ni mtu mwema sana kwako. Na nimekuleta sehemu sahihi sana. Hii ni himaya yangu. Mume wako anakusaliti.
Mume wangu mimi
Mume wako wewe?
ananichiti?
Ndio.
Kwani wewe ni nani?
Utanifahamu tu.
Naomba nikufahamu.
Mume wako sio mtu mzuri.
What?
Anakusaliti sana. Anakuzungusha, anakuzuia usifanye jambo hili, usifanye jambo hili, lakini ana mwanamke mwingine.
Mwanamke, dada, unaweza kama unamfahamu?
Ndio. Na nina kumbukumbu ulishawahi kuwa naye huyo mwanamke. Na alikuja mpaka kwako. Mwanamke mmoja mnene, mrefu, mweupe.
Nimemkumbuka.
Yes.
Akaniambia nimfanye.
Tulia, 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 tulia. Umeamini uko sehemu sahihi?
Ya, nimeamini, nimeamini.
Mimi Ni mtu mwema sana. Nimekuleta kuthibitisha kukuambia haya ninayokuambia sasa. Mume wako sio mtu mzuri kwako. Anakuzungusha, anakuzuia usifanye hivi, usifanye hivi, lakini tayari ana mwanamke.
Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia?
Kwenye hilo nakusaidia vizuri sana.
Asante.
Unajua nakusaidiaje?
Sijafahamu bado.
Pale utakaponipa ushirikiano.
Niko tayari. Nakuomba tu unisaidie kumwokoa mume wangu, nipo tayari.
Asante. Naomba tushirikiane. Naamini kabisa kwa nguvu zako na zangu tukiunganisha tutashinda.
Naomba basi nikujue make mume wangu, nampenda mume wangu
Usijali. Si unampenda mmeo?
sana sana, anti sana.
Sasa naomba tusaidiane.
Nipo tayari.
Sawa. Nitakusaidia. Na wewe?
Nimekuja kukupa onyo.
Ati umekuja kunipa onyo? Mimi madam.
Dada, naomba fanya upuuzi wote unaofanya, lakini kaa mbali na mume wangu. Cheza michezo yako yote, lakini naomba mume wangu achana naye. Naongea hivyo kwa sababu wewe hujui nini maana ya ndoa na wala hujui uchungu wa mume.
Mume. Eti niachane na mume wako. Na huyo mume gani? Wewe mtoto mdogo. Naomba nikuambie kitu. Mmeo nikimtaka mimi madam atakuja, na usipotaka atakuja. Sijui umenielewa?
Mimi si mdogo. Sasa acha nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Ilikuwa zamani, sasa hivi ni madam tofauti na unayemjua kipindi kile. Unajiita nyoka. Nina jambo jipya, subutu uone.
Zuri, hivi una tatizo gani
Kuhusu nini Malkia?
kwenye hicho kichwa chako mpaka wewe inapelekea tu unanikosea heshima mimi?
Nahisi labda ni mapenzi tu Malkia.
Mapenzi yanakufanya wewe unanikosea heshima mimi?
Malkia, hivi unajua maana ya kupenda? Ninampenda sana Mr. Devi.
Achana na Mr. David.
Ninamaanisha ninampenda Mr. David kutoka moyoni.
Narudia tena, achana na Mr. David. Katafuta walugaluga wenzako huko mtaani.
Malkia, kwani Mr. David wewe unampenda?
Upaswi kunihoji hilo swali, ila achana na Mr. David.
Sidhani kama ni rahisi unavyofikiria.
Naona sasa unataka kunizoea. Unadhani utaniweza? Mimi ni mkubwa kwako.
Ah, asante.
Shem, karibu.
Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu tupo.
Asante. Kendrick nimemkuta.
Kendrick ametoka muda mrefu.
Hivi Kendrick ana matatizo gani? Eh?
Kwa nini?
Mimi nimemlipa pesa yangu anilimie shamba langu, lakini mpaka sasa hivi hajalima popote pale. Kwa nini lakini? Eh?
Labda itakuwa tu amepata emergency ametoka, lakini akirudi najua.
Hakuna cha emergency yoyote ile. Tatizo lenu nyinyi mna matatizo sana. Yaani nyinyi, mimi natoa pesa zangu, mnilimie eneo langu, mnakula pesa. Yaani hivi hivi nyinyi mnaona kweli hiyo ni sawa? Wewe unaona hapo kuna usawa wote ule?
Mbona kama umekuja na shari shemeji? Shida nini?
Sikuna cha shari, maskini nyinyi, mbwa takataka kabisa. Nyinyi mna matatizo sana. Yaani mnafikiria kwamba pesa inachukuliwa tu kiurahisi rahisi, mnaitumia mnavyotaka, pesa ya sisi, eh? Yaani mnaona ni kawaida.
Nakuheshimu sana shemeji yangu.
Hakuna cha kuniheshimu. Tatizo la nyinyi maskini, yaani mna usumbufu.
Shemeji, nakuheshimu na sidhani kama nimewahi kukuvunjia heshima hata siku moja.
Yaani huniheshimu wewe. Cha muhimu hapa, chukua jembe, nenda kalime eneo langu. Yaani hapa kachukue jembe kiustaarabu. Yaani kiustaarabu, kabla ya ugomvi wowote na kabla sijakufanya kitu chochote, jembe kalime eneo langu. 10,000 ni kubwa. 10,000 hela kubwa wewe. Acheni upumbavu, acheni ujinga. Kumbe mmekuwa matapeli kiasi hicho. Acheni ujinga. I say, mwambie mme wako sitaki ujinga. Kwenye hili sitaki ujinga.
Sasa unavyosema sisi ni wapumbavu. Hicho kibarua ulinipa mimi na Kendrick au?
Unanijibu? Yaani nimechukua pesa.
Shem, nakuheshimu. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa unanifokea?
Nakuheshimu. Ungekuwa unamweza huyo Kendrick ungemfuata akaja kulima pale akamaliza.
Wewe una hakuna cha siondoki, la sivyo wewe chukua jembe uende mwende mkalime.
Tena uondoke hapa nyumbani. Sijui unanielewa. Uliniajiri mimi.
Mwende mkalime.
Umeniajiri mimi nakuuliza.
Si mmekula pesa yangu? Kwani pesa yangu hamjala?
Nani amekula pesa yako?
Pesa yangu hamjala?
Wewe unataka kunizoea, si ndio?
Wewe sitoki hapa mpaka ukalime. Sitoki hapa. Yaani unavyoona hivi, sitoki hapa. Chukua jembe uende mkalime. Sitoki hapa. Pumbavu wajinga nyinyi. Mnachukua pesa yangu bure bure. Eh? Mnasikia mimi pesa nimeokota? Pesa nimetafuta kwa shida. Hela tunatafuta kwa shida nyinyi. Acha ujinga. Kalime eneo. Chukua jembe kalime eneo. Chukua jembe ukalime eneo langu.
Sasa wewe acha nikuonyeshe kwamba
Unionyeshe nini? Yaani mfikirie wewe mimi unanionyesha nini? Mimi unanionyesha nini?
Bora nimeukuta kijana, hakuna cha salamu. Ni kijana wangu nimeagiza kufuata deni langu la nyumba 100,000, alafu nampa 40, itakuja.
Kwani mzee 40 sio hela? Nimetoa 40 ndio hela niliyokuwa nategemea.
Ina muda gani?
Mzee wewe una shida wewe.
Ina muda gani? Kusudi yangu nataka ninunue simenti nikarabati nyumba.
Lakini wewe mzee unanitaka nini? Mimi unanidai 100,000. Nimekupunguzia deni 40,000 nimetuma. Sasa ya nini kuja mpaka hapa kunisumbua? Yaani kuna vitu vingine vya ajabu kweli. Sikiliza mzee, ikiwa kama unataka hela yako, mimi Kesho mtume kama ulivyomtuma binti yako. Nitakutumia 60 yako bana. Ah.
Nyumba kama uwezi hama. Lengo langu ni ukarabati nyumba unavyoiona.
Sawa basi. Kesho kama unamwagiza mwagize, nitakutumia hiyo 60,000 mzee, utachukua hela yako yote ifike 100,000.
Umenielewa? Bila kutoa hela na afadhali uhame.
Nitahama tu mzee. Hamna shida. Mimi nimekwambia nitakulipa kesho bana. We nenda.
Niwe siku ya mwisho.
Ah.
Nisikukute bila hela, nisikukute hapo.
Sawa. Hela yako nitakutumia.
Nimemaliza.
Ah, mzee shikamoo.
Baba hiyo.
Salama mzee. Safi safi kabisa. Ah. Ah, baba mkwe. Habari za hapa bwana. Kulikoni vipi?
Wewe naye unatembezwa na njaa. Yaani kila siku ni lazima ufike hapa. Hivi sisi chakula tunakitoa wapi? Hujui kwamba kuingia kwenye familia yako ndio kimesababisha nimepata mkosi. Mpaka sasa hivi najuta kuwa karibu na binti yako. Ndio maana mpaka sasa hivi nahangaika na umaskini.
Sasa imekuwa haya tena.
Huyo si ndio baba mwenye nyumba? Sasa alikuwa anadai kodi.
Sasa mimi najuaje haya mambo baba mkwe?
Kwani bila binti yako mimi ningekuwa na maisha haya? Ni mikosi juu ya mikosi. Hata sielewi ni nini.
Sema haya matatizo yametukuta wote bana.
Hapa. Yametukuta wote, kwani wewe unaishi humu ndani?
He?
Mimi ndio yamenikuta nadaiwa kodi ya nyumba, binti yako ameshakuwa ni shida. Kama talijoka lako rudi nalo na mimi nibaki salama. We mbaba,
Mimi nilikuwa najua hayo. Nilikuwa najua hayo.
nimekwambia hivi. Sasa sikiliza, hii sio nyumba yangu tena. Nairudisha kwa mwenye nyumba, anadaiwa kodi. Hatutakuwa hapa. Kwa hiyo wewe nenda tu. Nisikilize mzee, unaweza ukaondoka?
Imekuwa hayo tena.
Sihitaji sasa hivi jambo. Hapa nadaiwa kodi na maana sio kwangu. Muda wote na hama hapa.
Basi yaishe bana, tusifike mbali.
Wewe nenda na usirudi hapa, maana hapa mimi sina kwangu tena, ni kwa mwenye nyumba. Narudisha nyumba ya watu.
Nashukuru, nashukuru baba mkwe, nashukuru.
Nenda nenda.
Haya bwana.
Narudisha nyumba ya watu bana, nenda nenda. Narudisha nyumba ya watu afu na unakuja unaniletea habari za salamu kila siku. Salamu za wapi hizi? Tena wewe?
Malkia,
Niambie binti yangu.
nimekuja hapa kwa swala moja tu. Nadhani mume wangu Kendrick ameshatoka kwenye chama chako na hahusiani tena na mambo yako, lakini kwa nini bado mnamfuatilia?
Sijakuelewa, tunamfuatilia kiaje?
Aha, hujanielewa. Kwa sababu kama ni mali tayari amesharudisha, sijui magari, sijui majumba, sijui kila kitu amerudisha. Kitu gani kingine mnahitaji? Kwa nini unatuma vijakazi wako waje nyumbani kumfuata mume wangu na kuanza kumshawishi? Kwani mnamtaka nini bado? Mali zenu si amerudisha?
Oh, unamaanisha Zuriet.
Hilo mimi sitaki kujua, ila ninachowaambia ni kwamba sitaki mumfuatilie mume wangu.
Kendrick alikuja hapa kutaka kurudi lakini nilimkatalia. Sasa sijaelewa unasema kitu gani?
Kwa hiyo ndo kamtuma kijakazi wako aje kumfuata.
Huyo ukikutana naye huko mfanye chochote unachojua, na kama atakuzidi uwezo uje nikuongeze.
Nisikilize nikwambie Malkia, yule hana chochote anachoweza kunizidi na nina uwezo wa kukabiliana naye. Nimekuja kumpa onyo la mwisho. Sasa temu hii sitokuja kuuliza wala yeye kule sitomuuliza. Nitakachomfanya atasahau yeye ni nani.
Sawa, unaweza kwenda binti yangu.